Sasa hakuna mtu anayependa harufu nini mbaya. Sawa? Sasa kwa nini tunazungumza? Mimi hapa leo nazungumza habari ya harufu nini nzuri. Lakini ili upate harufu nzuri lazima upitie kwenye harufu nini mbaya, ambapo hamna mtu asiyependa harufu nzuri. Amen. Sasa katika harufu nzuri ambayo unaipenda, inawezekana kabisa adui au shetani ameshakuletea harufu mbaya, alafu mwenyewe hujui. Ukishapokea harufu mbaya, kila unapokwenda unaonekana unafanyaje? Unanuka. Hujawahi kuona watu wa hivyo? Chochote unachokifanya, kama ukishapokea harufu mbaya, wewe ni unanuka. Mikosi ya kwako, mabarani ya kwako, shida ni za kwako. Popote unapokwenda wewe unanuka vibaya. Hata ujipambe vipi, ujipodoe vipi, unajikuta huendi wala usogei wala upati maendeleo. Ukuchukue mfano wa yule mwanamke ambaye anataka kuolewa sasa. Anapokwenda kukutana na mwanaume, sana anajipamba. Anakwenda kule mwenyewe anajiona yuko vizuri, ametokelezea. Alafu anakwenda kwa mwanaume hapo anamuona wa kawaida. Hata wewe ndio kwanza namuignore. Ujue una harufu mbaya. Umepewa harufu mbaya ambayo wewe hukubaliki tena. Una roho ya kukataliwa, maana ushapewa harufu nini? Mbaya. Popote unapokwenda huwezi kukubalika. Ukiomba kazi huwezi kupata kirahisi. Kwenye biashara huwezi kufaulu. Kwenye kazi kipato huwezi kufanikiwa. Yaani kwa sababu umeshapewa ile harufu mbaya. Maana kila unayekutana naye kuona unafanyaje? Unanuka. Siku moja tuko wakati naishi Chang'ombe huko, sehemu moja inaitwa Kibasila, wanalima mchicha sana pale. Sasa tunakwenda zetu shule, tunapita, tukipita pale siku ya kwanza unasikia harufu. Pananuka hapa. Mnavuka, mnakimbia. Mnaenda zenu. Harufu sio? Mkirudi, tunapita njia. Njia ndio hiyo hiyo, hamna njia nyingine. Lazima ukutane na hiyo harufu tena. Unarudi. Uko mbali, unaanza kuisikia ile harufu, unaanza unakuja unazima, unavuka. Kinanuka siku ya kwanza. Siku tatu watu tunaovumilia ile harufu. Sasa ile harufu inasambaa. Kuja kutamaki kwenye kale kamto kale, hapo yale yale maji watu wanachukulia wanamwagilia mboga, mchicha ule. Kumbe mtu kafa pale kwenye maji ule mto. Mtu kafa siku zaidi ya tatu, kajinyonga kwenye kile kichaka, ananing'inia namna hii, miguu inaning'inia huko chini. Haleluya. Sasa siku naona gari imesimama pale ya polisi, inachukua ule mwili inapakia kwenye gari. Ndio zamani hiyo. Sasa ndio pale unaanza kumbe mtu akifa ananuka. Okay. Kumbe kilichokufa ndicho ambacho kinaweza kuoza na kunuka. Kumbe kama kitu hakijakufa hakiwezi kufanyaje? Hakiwezi kunuka. Ndivyo adui anapochukua maisha yetu. Kwanza kabla hajakuweka harufu mbaya, lazima akuue. Atakuwa kimwili, atakuwa na kiroho. Akisha kuua, anakupulizia harufu nini? Mbaya. Popote unapokwenda mzee unanuka. Hata upigile suti ya aina gani, huwezi kutoka. Unanuka, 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 unanuka. Ni harufu nini? Mbaya. Kwamba alichokifanya yeye, akachukua mwili wako, akautengeneza, akauua kwanza. Alafu akakurushia harufu nini? Mbaya. Kwa kumbe bila kuwa kufa hauwezi kuwa na harufu mbaya. Kwanza lazima afanyaje? Akuue. Kama vile maiti. Amen. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba kumbe tunaishi na watu ambao pengine hawataki kuona maisha yako yanukie. Wanataka kuona maisha yako yanuke kila wakati. Harufu nini? Mbaya kila wakati. Na sisi hapa ni mashahidi, kuna watu maisha yao yameharibika. Kila sehemu unachokifanya hakieleweki. Kila unachokifanya unakiona hicho hakio. Yaani unaweza kufanya kitu kizuri, alafu kikaonekana hicho ni kitu kibaya. Hakifai. Unamfanyia mtu wema wa ajabu, bado anakuona wewe hufai. Maana yake kumbe umeshapewa harufu mbaya siku nyingi. Na pengine kukua ushauliwa, wewe umebaki tu unatembea kama msukule.
Kwani hawa wanaochukua kama misukule maana yake ni nini? Kwamba lazima akuue, akuweke ndani ili akugeuze msukule. Unakuwaje msukule kama hujawekwa ndani? Kwa hiyo wachawi wanatumia hizo mbinu kwa ajili ya kuangamiza maisha ya watu. Na ile harufu mbaya inatoka kwa huyo mtu inatambaa kwa ndugu zake wote, wananukia harufu mbaya. Leo Bwana amenituma nikuletea habari ya harufu njema, harufu nzuri, ukapate kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na maisha yako yatoke kuanzia hapo.
Amen. Hallelujah.
Mafungo yangu ya siku 3 yamenipa faraja kuniambia kwamba leo nenda kaongea na watu watoke katika harufu mbaya. Inawezekana walishakufa, sasa wakafufuliwe upya. Wakishafufuliwa wakapewa harufu nzuri, wakanukie upya.
Amen. Amina.
Kwa sababu adui kabla hajamaliza maisha yako, kwanza alikuua. Alipokuua ukama umezikwa, wewe huwezi kuinuka tena, ukaachiliwa harufu mbaya.
Ndiyo. Amen.
Unatembea na harufu mbaya miaka yote. Maisha nenda rudi, maisha yako pale pale. Kila unachokifanya hakifanikiwi. Kila unachopata kuinuka unabonyezwa chini. Kila ukitaka kuzaa watoto upati kupata uzao wa watoto. Kila ukitaka kupata kazi upati kazi. Unahangaika maisha yote. Itakuwa kesho, itakuwa kesho, itakuwa kesho, itakuwa mpaka utakufa, maisha yatakuwa ni hivyo hivyo. Kumbe adui alishateka maisha yako, akakufinyanga kuweka hapo chini. Akasema tuone kama utaolewa, tuone kama utazaa watoto, tuone kama utapata mume, tuone kama utapata mke, tuone kama utaoa, tuone kama utaolewa, tuone kama utashinda. Kumbe adui alishachukua maisha yako akaweka pale chini, akakupulizia harufu mbaya. Unatembea unanuka namna hii. Wewe unajipulizia perfume safi. Sikiliza. Ukiwa na harufu nzuri kila mtu atakusogelea. Ukiwa na harufu nzuri kila mtu atasema, jamaa ananukia yule. Ukinukia vizuri hakuna mtu atakayekukataa. Kila mtu atakuona ni mzuri, wewe ni smart, wewe unapendeza, wewe ni mtamu. Lakini nukia uone nukia vibaya. Nenda nukia kikwapa. Kwa hiyo dada kama haja kukimbia, kila mtu anakuambia, hey, kaa huku. Kuna siku moja nilipanda daladala. Kwa hiyo daladala kweli kuna vituko, sema daladala kuna vituko. Sana. Kama hujawahi kupanda daladala leo ukapanda daladala siku moja. Kwa hiyo daladala kila mtu ana karakta zake, kila mtu ana mbinu zake. Kwa hiyo panda daladala. Hizo story ziko mbili. Story ya kwanza ya harufu mbaya. Alafu nitakupa na harufu nzuri. Kapanda daladala siku hiyo. Daladala kijana yuko smart. Kavaa jezi yake mwenyewe, kachomekea jezi ya nani? Ya mnyama. Amen. Anasema ukweli sasa, alivaa jezi ya mnyama. Amen. Mnyama utajua mwenyewe mnyama, swala kama mnyama gani? Hey, alivaa jezi ya mnyama. Kapanda kwenye daladala. Mimi nikacheki jamaa yuko very smart yani. Sasa bahati mbaya ile gari imejaa. Mwendo wa hivi, sema mwendo wa hivi. Mikono juu. Mwendo wa mikono nini? Juu. Sasa nikasikia, mbona nasikia harufu ambayo sio kawaida. Ni mbaya kumsema mwenzako unanuka, lakini wakati mwingine inakera. Hakuna kitu kinachouma au kinachoumiza harufu kuwa nini? Mbaya. Hakuna mtu anayefurahia harufu mbaya hata siku moja. Tena hii nitakupa mifano mitatu sasa. Mwingine ilitokea wakati tunasafiri kutoka Shinyanga huko. Mtu kaweka vibwagizo vyake kwenye mfuko. Harufu mbaya basi zima inanuka. Ndio ujue harufu mbaya inakera. Kwa hiyo ukiona maisha yako yanaharibika, umepewa harufu mbaya. Kila mtu anakuona wewe hufai. Kila mtu anakuona wewe unanuka wakati unanukia. Hata ujipulizie perfume 300,000 ni kazi bure. Kwa sababu tayari ushapuliziwa harufu nini? Mbaya. Basi yule bwana akapanda kwenye gari. Kapanda kwenye gari. Sasa mbona hali ya hewa imebadilika ghafla? Unasikia harufu ya kikwapa wewe? Unakijua kikwapa vizuri. Ndugu yangu wewe unatazama kikwapa nakijua vizuri sauti yake, harufu yake. Acha. Basi akaingia, kuingia pale harufu ikabadilika kwenda daladala. Sasa daladala ikitembea, astaghfirullah. Ile ikienda hivi, akiinua mkono hivi sasa upepo unaingilia huku.
Ule upepo unaingia tap, unatokea hivyo. Ukitokea hivyo unakuja kwa mtu aliyekaa chini. Hatari. Sasa ile harufu inatoka kule. Yaani gari ikisimama kidogo unapata unafuu. Si imesimama sasa imepata unafuu kwa sababu hewa haifanyaje? Haipiti. Ikitembea tu. Kumwambia bwana shusha mikono hiyo unatamani? Kumwambia weka vizuri na haiwezekani. Unaona kama utamkosoa. Basi nikawa unaombea tu kwa ndani ndani. Ashuke njiani. Shuka njiani, shuka, shuka. Maombi ya kushuka njiani. Ushaona unasikia maombi ya kushuka njiani? Ukashuka njiani. Basi bwana tukaenda, harufu ilikuwa mbaya sana. Alafu kijana. Amen. Basi kweli hakufika mbali, akashukia njiani. Shukia Tegeta si wapi. Sasa huyu mzee mpaka unaenda naye mpaka Moroko yule, unazimia. Toka Bunju hapa kasimama mpaka Moroko, hujazimia bado na harufu mbaya. Harufu mbaya, harufu tena bora harufu nyingine kula harufu yake kwapi. Ile inapalia. Pata na mafua hapo hapo. Haleluya. Sasa harufu hiyo mtu anakurushia.